Naam, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii pamoja na kubonyeza notification chaneli hii pamoja na kulike na kucomment. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi muumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya sisi waja. Naam, imekuwa ni kawaida kwa kadiri Mwenyezi Mungu anavyozidi kutupa uzima, basi huwa tunakutana katika taratibu zetu za kupeana maarifa katika miti mitakatifu ambayo Mwenyezi Mungu ametuoteshea bustani katika ulimwengu huu kwa ajili ya faida mbalimbali, tiba, lishe, chakula pamoja na mengineyo. Naam, na leo bila hiana nakuletea zawadi kwa mara nyingine tena. Hii ni zawadi ya mti unaouona mbele yako. Mti ninaokusudia ni uwe mwekundu wenye vitunda vyekundu na mti mwekundu na majani mekundu. Hilo ndiyo kusudio la somo la leo. Hapo ndiyo penye somo letu kwa mti huo unaoona wenye rangi tofauti na miti yote iliyopo hapo. Ndiyo zawadi hii ikufike wewe mjamzito, na zawadi hii ikufike wewe uliyepungukiwa na damu. Leo ni habari njema kwako, kwa yeyote ambaye anataka kufanyia operation ya busha, operation ya uzazi, operation ya appendix, operation ya hernia, operation ya aina yoyote ile, na anahitajika awe na damu ya kutosha ndio aingie katika zoezi lake la operation. Tunatafuta damu kwa yule ambaye ana uchache wa damu, kwa yule ambaye ndugu yake amepungukiwa na damu. Hivyo basi, njia nyepesi kabisa ya kuongeza damu katika maisha yako ya wepesi pasi na gharama kubwa ya aina yoyote ile. Mti huo maarufu huitwa mdamdam, wengi wanauita mdamdam, lakini kulingana na jiografia ya kila eneo wana jina lao. Mimi nitumie jina hilo hilo la mdamdam. Mti huo mizizi yake damu, mti wake damu, majani yake damu, tunda zake damu. Ikiwa utachukua mizizi ukaichemsha, utapata damu ya kutosha. Ikiwa utauchukua mti ukauchemsha, utapata damu ya kutosha. Ikiwa utachukua majani ukayachemsha, utapata damu ya kutosha. Ikiwa utachukua matunda ukayachemsha, utapata damu ya kutosha. Chochote utakachokipata hapo ni damu ya kutosha. Ikiwa utaling'oa jiti lote, miti, mizizi, matunda, majani ukachemsha, utapata damu ya kutosha. Tunda hizo mara nyingi huchukuliwa na watu wakazipeki vizuri katika mifuko na wakauza mjini, kwa maana wajawazito hununuaga huchemsha kwa ajili ya damu. Tunda hizo hizo wanayabandua hayo magomegome yanayopatikana nje ya hayo matunda yake. Lakini mzizi wake ni damu. Na mimi mara nyingi tu nimewatibia watu, chukua chochote utakachokihitaji, iwe ni matunda, iwe ni mti, iwe ni majani, iwe ni mzizi. Chemsha maji ya lita 2, weka jikoni, ichemke nusu lita ipotee, ibaki lita 1.5, kwa majani mengi tu au mizizi mingi tu au matunda hayo mengi tu au magamba, chochote utakachoamua kukifanya hapo. Basi utakunywa glasi moja asubuhi, mchana na jioni, au kikombe cha kahawa asubuhi, mchana na jioni. Fanya hivyo siku 3, kisha uende ukapime, usizidishe. Fanya hivyo siku 3, kisha uende ukapime. Ukikuta damu yako iko vile unavyohitaji, basi itakuwa ndio mwisho wa kutumia. Ikiwa damu yako ina ongezeko lililo zuri, basi utaendelea kutumia mpaka pale utakapoambiwa na wataalamu kwamba sasa damu yako inatosha. Tumia njia hiyo, haina gharama ya aina yoyote. Ukiniambia mimi nikuandalie, nitakuchaji gharama nyingi sana, kwa sababu mizizi hiyo hupatikana sehemu mbali, na utakapochukua leo basi uweze kupata tena mpaka mvua itakaponyesha ili iweze kuchipua tena. Kwa hivyo chochote utakachokipata hapo, hiyo ni damu isiyokuwa na wasiwasi. Hulazimiki kutumia njia nyingine yoyote ikiwa utabahatika kupata miti hiyo na kuandaa damu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii, kubonyeza notification, kulike pamoja na kucomment. Ni DR Yakut, tiba za kilimwengu, kitabu na miti.